Lakini watu hawataki kuelewa hiyo, wanakimbilia hiyo maji na wanasema mambo yameisha. Ikaisha aje? Haijaisha mpaka ufanye lile lililo sawa. Na utalifanyaje lililo sawa? Na hata ujali na utaki kujua lililo sawa linajulikana wapi na linatoka wapi, na hata utaki kujua kipimo ya kupima lililo sawa ni lipi. Unapima na ile kipimo ya duniani hii vile wanadamu walielezwa. Kuna mambo mengi unatakikana kuelewa, lakini mambo haya utayaelewa wakati utarudisha akili zako na tamaa kutaka kujua Yesu ni nani. Hapa ndipo fahamu zote zimefichwa katika jina lile. Na wakati umekuwa na desire, Yesu akakuchukua sasa katika kukufundisha. Wakati anakuingiza ndani katika kuelewa, inaenda concurrently. Ukielewa ndani inaenda hata zinaenda, na ukielewa na nje zinaenda pamoja. Lakini sasa huwezi ukaelewa ndani ukiwa unatumia kule kuelewa kwa nje. Hii haiwezekani na haiwezekani na haijawahi wezekana na haitawezekana. Pande hiyo ya nje utapata nguvu, utapata ile inaitwa power, kwa sababu huyo ni roho na ni Mungu na ni spirit, utapata hiyo. Lakini hiyo power ni tofauti na kuelewa naye ni tofauti. Ingawazi uelewa huu pia ni power, lakini power hii ni nguvu ya kukuweza kuelewa kulio juu zaidi. Lakini watu hawataki kujua. Watu nang'ang'ana wasema hapana. Hata masetani walisema Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo hakuja kuhubiria masetani. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya uhai ulio ndani ya mwanadamu peke yake, sio kwa sababu ya vitu zingine, na sio kwa sababu ya kile kingine watu wanadamu wanafikiria. Mambo mengine kama yale ya kuponya, jina la Yesu ukitaja anaweza ponya wewe, na anaponyanga, na hii anaifanyanga ikiwa by the way, si ile ilimuleta. Ile ilimuleta ni kuelewa, kwa sababu wakati unasikia alisema alituma wanafunzi wake kama kondoo kati ya umbwa mwitu, angeondoa zile umbwa mwitu ili kondoo waende tu bila shida yoyote. Hiyo ni kusema shida ziko, ni kusema mambo yako, ni kusema si sawa iko, lakini hata si sawa ikiwa iko, ama mambo yale ambaye si sawa yakiwa yako, bado kuelewa Yesu ni nani, hilo ndilo lile lililo la muhimu. Lakini nalo hilo huwezi ukalijua ukiwa unatumia ile akili ambaye inatokana na majina ya ulimwengu huu na mahali akili hiyo inatoka. Huwezi ukaelewa hii, ni mpaka utoke huko, na kitambo utoke huko kutakuwa kuna vita kali sana ndani yako. Wakati utaanza kutamani, wakati utaanza kuwa na shauku, wakati utaanza kutaka, kutakuwa na vita kali ndani yako. Na hata ukithubutu kueleza mtu mwingine, huyu hata ndiye atakuwa adui zaidi, kwa sababu yeye hana interest na hiyo, na kwa sababu hata hataki nini hiyo, na tena hata atasema umeanza kuharibika, kwa sababu kile alikuwa na ngeni kutoka kwako sasa hatapata tena. Ni kwa sababu ukielewa hii, mizigo yote unaweka chini, mizigo yote unaweka chini na unabaki sasa ukiwa huru. Ni katika kuelewa huku, ni katika ufahamu huu, na hii hainunuliwi, hii haiuzwi, na hii si ile utasema ati muzikane na mtu mwende mkafanye. Katika kuelewa hiyo ni vita yako peke yako. Hii inaitwa personal battle. Na inapiganiwa katika arena ya ufahamu huo. Na inapiganiwa na katika zile akili zinabisania huko katika ufahamu huo, huko ndio vita mahali iko, sio katika physical. Lakini utakuta kuna vita zile ziko katika physical. Kama vile Yesu aliposema kutakuwa na vita ya mataifa zikiinukania, zile mataifa ziko hapa duniani vile zinainukania, watu wasema ndio hii, ndio hii, ndio hii ilisema. Hii hata ikipigana, hata wanadamu wakipigana wamalizane saa hii, hiyo sio kurudi kwa Yesu. Yesu alikuwa anamaanisha kutoka kwa ule mwili aliokuwa nao ili arudi kwa ule mwili wa roho, ili asababishe kule kuelewa. Hiyo ndio kurudi kwa Yesu. Na hata mpaka saa hii kuna watu waelewi, sasa wanamungoja arudi katika physical. Katika physical ni katika manifestation ya Mungu ile aliyeleta habari ya kwamba Yesu ni mwana wake.
Yule ana uwezo na ana mamlaka ya kuzibadilisha kukua mwana na kukua Mungu. Na hii iko katika kitabu ya Revelation. Ukisoma pale katika Revelation chapter 5 utakuta Mungu amezionyesha katika kiti chake cha enzi. Unakuta pale kunatokea mwanakondoo, kunatokea Yesu Kristo pale ambaye ni mwanakondoo, na huu ni Mungu mmoja anajibadilisha. Nimesikiza sana, nikasikiza watu wanaosema wamekutana na Yesu, na nikasikia watu wanaosema wameenda mbinguni, lakini kuna mbele ya hapo mahali wanaendanga, na zile vitu wanaelezea kule ni kitu kimoja kikiwa kinajibandilisha katika vitu zile wanasema wanaona, lakini hawawezi wakaelewa. Ni kwa sababu namna ya desire yao ndiyo inawawezesha kuenenda katika upande huo, kwa sababu ukiwa katika kuamini sasa, ile faith itakupeleka katika laini ya faith, lakini sasa haiwezi kukutoa huko ikuleta katika kuelewa, maana kufahamu ni tofauti na imani ni tofauti. Ni kwa sababu huyu Yesu hakukuwa mtu wa imani. Yesu hakukuwa anaamini Mungu wako. Yesu alikuwa anamjua Mungu waziwazi. Yesu alikuwa anaelewa, lakini alitaka atoe wanadamu kwa kule kuamini Mungu wako, maana hawamuelewi na waelewi ni Mungu gani, ili hawalete katika kuelewa, wakae kama yeye, watosane na yeye, iwe hakuna Yesu Kristo na hakuna yule ameelezewa ama ile amewezeshwa, wote wako level moja, kama vile Yesu anasema katika kitabu ya Luka chapter 6, ukisoma ukifika mstari wa 40, anasema mwanafunzi hawezi tosana na mkufunzi ama na mwalimu yake, lakini anasema mwanafunzi akihitimu, akifundishwa ahitimu, anatosana sasa na ule mwalimu wake na wanakuwa sawa. Kwa hivyo katika ufahamu wa Yesu anapokuwezesha mnakuwa sawa. Na ukiendelea kwa vitabu zingine ndio unasikia anasema wale wamemwelewa ni manjanji, wanafanya hukumu ama wanakata kesi pamoja naye. Kukata kesi kwa maana ya kuelezea wanadamu Yesu Kristo ni nani, na wanapomuelewa Yesu Kristo kesi inakuwa sasa, kesi inakatwa hivyo vile alivyo, maana hakuna hukumu mwingine Yesu atakuja kufanya, ni ile ambaye aliyekuja akajifunua yeye ni nani kwa maneno yale aliyonena. Maneno yale tu ndiyo yale ilifanya hukumu ya kwamba hata ukisoma katika John chapter 15 uteremke naye mpaka 22 mpaka 24, pale anasema zile kazi alifanya zinamshuhudia, na hizo zinamshuhudia ndiyo kufanya kusema yeye ni nani. Na kazi za Yesu ni kule sasa kuwezesha mwanadamu kuelewa ule uhai uko ndani yake ulitoka wapi.